Katika jambo ambalo mpaka sasa hivi Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kulitambua na kuweza kulijua kabisa kwamba ni mikakati ambayo imeweza kutengenezwa na ishapangwa tayari, na hata kuhusiana pia na swala zima la maandamano ambayo tayari chama Chadema wapinzani katika kuelekea katika yale maadhimisho makubwa ya kufanya maandamano makubwa ndani ya jiji la Dar es Salaam ifikapo tarehe 23 mwezi wa 9, na tayari kwa mujibu kabisa wa fikra ambayo tayari iko madhubuti kwa wanachama wa Chadema ni kabisa kwamba wameweza kuweka dhamira kubwa kabisa ya kufanya maandamano, na mpaka sasa hivi hata katika ile hotuba ambayo pia ameweza kuifanya Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba ameweza kulizungumzia kuhusiana pia na sakata zima ambalo pia linaendelea na tayari ameshalifahamu. Hivyo naweza nikasema kabisa kwamba tayari chama Chadema inajisumbua bure, kwa sababu mikakati ambayo wanajaribu kuweza kuiweka haina hoja madhubuti. Yaani kwa kusema kabisa Dr. Samia Suluhu Hassan aweze kung'olewa katika madaraka, manake bila ya kuwa na ushahidi ama bila ya kuwa na chanzo ambacho cha kufanya pia wananchi waweze kukubaliana na swala kama hilo, kwa sababu mpaka sasa hivi reaction kubwa za wananchi zipo kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuendelea kubaki katika urais wa awamu ya sita, ila wapinzani wao kama wao bado wanaona kabisa Dr. Samia Suluhu Hassan hafai kuendelea na uongozi katika hiki kipindi ambacho amekuwa akitumikia kwa jitihada na ubora ulio mkubwa sana. Je, kwa wewe msikilizaji na wewe mwananchi ambaye unazidi kutufuatilia kabisa, maoni yako yakoje? Ama unaona kabisa kwamba ana deserve kuendelea na miaka mingine Dr. Samia Suluhu Hassan ama hadeserve, yani hatakiwi wala pia haitajiki? Basi nafikiri cha msingi tukutane kwenye comment, ila kwa upande wangu na binafsi yangu ninasema kabisa she deserve, yani anastahili kuendelea na miaka mingine ya kuongoza taifa la Tanzania. Hii ni Hatuboy Media.